Katika maadhimisho ya sherehe ya miaka 62 ya uhuru wa nchi ambayo yataadhimishwa tarehe 9 Disemba hapa Dodoma, yanatarajia kuambatana na mkutano wa kwanza wa kitaifa wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2050. Katika mkutano huo wa kitaifa tunategemea kuwa na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, tutapokea taarifa ya tathmini ya dira yetu hii inayoisha ya mwaka 2025, lakini pia tutakuwa na uzinduzi wa zoezi la ukusanyaji wa maoni ya zile means zitakazotumika kukusanya maoni kwa wananchi wote kuelekea maandalizi ya dira 2050 kwa Tanzania waitakayo wananchi. Katika nyenzo hizo tunategemea kuzindua njia ya mawasiliano ya simu, lakini vile vile dodoso la kidijitali kutumia web portal, lakini pia na njia za mahojiano ya ana kwa ana ambayo baadaye yataweza kwenda nchi nzima. Timu yetu ya wataalamu itapita nchi nzima kuweza kukusanya maoni ya wananchi katika makundi mbalimbali. Lakini katika mkutano huo pia tunategemea kuwa na utambulisho wa timu ya kitaifa ambayo itaongoza maandalizi haya ya dira yetu 2050. Na timu hiyo ya kitaifa itaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini vile vile timu ya wataalamu ambao watashiriki katika kuandika na kuandaa dira yetu hiyo mpya pia wataweza kutambulishwa katika mkutano huo wa kitaifa. Na mwisho tutakuwa na utambulisho wa wajumbe wa Tume ya Mipango. Nafikiri wote tunakumbuka kwamba mwezi Julai baada ya mwaka huu, baada ya kupitishwa kwa sheria yetu ya mipango 2023, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya mipango. Kwa hiyo tume ile aka appoint wajumbe wa tume ambao nao wataweza kutambulishwa kwenye mkutano huo. Mkutano huo unategemea kufanyika hapa jijini Dodoma na utafanyika katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anategemewa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dira ya maendeleo ni muhimu sana kwa nchi. Kwanza inatoa maono ya wapi mnataka kwenda. Kama nchi hii ni muhimu sana, hasa katika maendeleo. Ni kama kusema tunaitaka Tanzania gani inapofika 2050. Na tukumbuke kwamba tayari tulikuwa na dira 2025 na ambayo tulijiwekea malengo mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Na ile tathmini ambayo itawasilishwa siku hiyo ya mkutano wa kitaifa, tutaweza kuangalia na kupata taarifa katika yale malengo tuliyojiwekea, yapi tumefikia, yapi tumefanya vizuri sana, yapi bado tunahitaji kuongeza au kuyachukua katika dira yetu hii mpya ya 2050. Lakini zoezi zima hili la dira linajenga mshikamano wa umoja wa kitaifa, National Unit of Purpose. Ni muhimu sana kwa sababu wananchi wote wanajisikia kwamba wamehusika au wamehusishwa katika kuandaa au kutaka kuona kwamba Tanzania wanayoitaka na maendeleo wanayoyataka ni yapi. Na dira hii pia inaleta muunganiko, kwa sababu ukishajua unataka kwenda wapi, zile sera, ile mikakati yako ya maendeleo yote itabidi iwe na muunganiko, iwe integrated kufikia ile dira au ile direction mnayotaka kwenda. Lakini vile vile dira hii ya 2050 itaweza pia kuweka kuuishwa pamoja na dira hizi za kikanda na dira za kimataifa. Mfano tuna dira ya EAC ya umoja wetu wa Afrika Mashariki ya 2050, tuna dira yetu ya ukanda huu wa maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, nayo ni ya 2050. Kwa hiyo sisi pia dira yetu hii itaweza Kuuishwa na kuweza kuangalia kwamba tunakwendaje pamoja na hizi dira au haya maono ya kikanda. Kwa ufupi naweza kusema kwamba dira hii inayofikia ukomo wake mwaka 2025 imeweza kuwa na mafanikio makubwa. Kwanza kabisa tulijiwekea lengo kwamba inapofika 2025 tuwe tumefikia kiwango kama nchi cha uchumi wa kati. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2020 Tanzania iliweza kuqualify na kuwa na hadhi ya uchumi wa kipato cha kati cha chini. Kwa hiyo hili tayari ni achievement kubwa, lakini tumeweza pia kuwa na maeneo mengi tu ambayo tumepiga hatua kubwa. Mfano kwenye eneo la utoshelevu wa chakula tulijiwekea malengo na yale malengo tumeyafikia. Kama nchi kwa kweli hatuna uhaba wa chakula, tumeweza kuwa na utoshelevu mzuri tu wa chakula. Lakini tumepiga maendeleo pia katika maeneo ya miundombinu hasa ya usafiri. Ukiangalia katika usafiri wa anga, usafiri wa barabara, tumejenga barabara kilomita nyingi tu za lami, lakini usafiri wa reli. Kwa hiyo ukiangalia tulipokuwa mwaka 2000 na hapa tunapoelekea 2025 hatua ni kubwa. Lakini pia katika eneo la huduma za kijamii nalo tumepiga hatua kubwa. Mfano vituo vya afya vimeongezeka. Lengo letu lilikuwa tufikie kila kijiji kiwe na kituo cha afya. Hatujafika kwenye lengo hilo na hilo tutalipika kwenye dira inayokuja, lakini kwa kweli tumepiga hatua kubwa sana. Na ukiangalia hata takwimu zetu zinazoonyesha vifo, malengo tuliojiwekea katika kupunguza vifo vya uzazi vya kina mama pamoja na vifo vya watoto na hasa watoto chini ya miaka 5, tumeweza kufikia malengo makubwa kwenye hilo. Mengine kwenye huduma za kijamii naweza kusema kwenye elimu tumepiga hatua kubwa sana. Watoto wetu wameweza kupata access ya elimu ya msingi. Lakini pia ukiangalia tulipokuwa 2000 na sasa tunapoelekea 2025, watoto wengi sana sasa wanapata nafasi ya kwenda kupata elimu ya sekondari, na hii imetokana hasa na kupanua elimu hizi, elimu ya sekondari na kuwa na shule za kata katika nchi nzima. Lakini sasa hivi sera yetu hii tunavyokwenda sasa, elimu ya sekondari huko mbele itakuwa ni lazima kwa kila mtoto kuweza kufika hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba miaka ya 2000 kwenda chini huko watoto wengi walikuwa wanapata tu access ya elimu ya msingi, lakini sasa hivi tumepiga hatua hiyo. Lakini hata kwenye elimu ya juu tulikuwa na vyuo vichache, wakati huo tulikuwa na vyuo viwili, sasa hivi tuna vyuo zaidi ya 40 vyuo vikuu. Kwa hiyo Watanzania, watoto wa Kitanzania wameweza kupata access ya elimu hiyo ya juu. Lakini hata elimu ya fundi stadi kwenye vyuo vyetu vya VETA tumeweza kuvipanua huo na vyuo nchi nzima, na malengo ambayo pia tutaweza kuyapeleka kwenye dira inayokuja ni kuwa na vyuo hivi vya VETA at least katika kila wilaya na baadaye hata ikiwezekana kwenye kila kata katika nchi hii, kwa sababu Tanzania ina population ambayo ni ya vijana. Kwa hiyo population ambayo bado ni yenye umri mdogo, ni lazima vijana wetu tuwape ufundi stadi waweze kushiriki vyema katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa nini tunahitaji dira 2050? Kwanza kabisa tunafikia ukomo wa dira yetu hii. Tulikujiwekea maono yetu kuanzia mwaka 2000 kwenda 2025. Sasa tunafikia mwisho wa ile dira yetu. Kwa hiyo lazima tukae chini kama taifa tuseme yale maono tuliyojiwekea, nini tumefanikiwa, nini bado, na kwenda mbele tunataka kwendaje. Kwa hiyo sasa ni wakati mwafaka wa kuanza kutengeneza dira mpya. Lakini vile vile mahitaji ya jamii na wananchi kwa ujumla yanabadilika. Kwa hiyo na kizazi hiki ni kipya. You can imagine kuna vijana wengi tu wakati dira ile ya mwanzo Inatengenezwa walikuwa hata hawajazaliwa. Sasa hivi tunasema Tanzania ina population ambayo ni ya vijana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vijana nao wana mahitaji ambayo yamebadilika. Kwa hiyo ni vyema kwamba tunapoanza mchakato huu wa dira mpya tutaweza kuendana na hayo mabadiliko na mahitaji ambayo yanabadilika kwenye jamii. Lakini vile vile ni muhimu kuwa kama nchi na maono ya mbali ambayo kuweza kusema sisi kama nchi tunataka kwenda wapi, tunataka kufika wapi. Na baada ya hapo kuweza kujiwekea mipango ya muda mrefu ambayo itaweza kutekelezwa katika mipango ya muda wa kati na baadaye ya muda mfupi. Ni kama ukiwa na kijana wako nyumbani, unaweza ukasema maono yangu huyu mtoto afike chuo kikuu. Sasa ile umejiwekea maono, lakini katika kumfikisha huko chuo kikuu huyo kijana wako lazima uangalie kwamba katika elimu ya msingi nitafanya nini, katika elimu ya sekondari afanye nini, kwa hiyo katika kila hatua yake na uweze kuweka malengo na mikakati ya kuweza kumfikisha na kufikia katika hayo maono yake. Lakini vile vile tutataka kuendeleza yale mazuri yaliyopatikana katika tunavyotekeleza dira hii ya 2025. Kwa yale mazuri tutayachukua, zile changamoto ambazo tutakuwa tumejifunza tutaweza kuziboresha katika hiyo dira mpya. Maandalizi pia haya ya dira katika nchi yamejikita katika matakwa ya kikatiba, kisheria na kikanuni. Kwa mfano katika ibara ya 63 aya ya 3C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza umuhimu wa kuwa na dira ya taifa ya maendeleo. Lakini hata katika sheria yetu hii mpya ya Tume ya Mipango, ukiangalia katika kifungu cha 6 aya 2b nayo imeweza kueleza umuhimu wa kuwa na hii dira. Kwa hiyo wajibu wetu ni nini? Katika mkutano huu wa kitaifa, kauli mbiu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi, haijalishi umri wake, haijalishi jinsia, haijalishi dini wala kabila, aweze kuhusika katika mchakato mzima wa maandalizi ya dira yetu ya taifa ya maendeleo 2050. Na katika zile nyenzo ambazo zitakazozinduliwa siku hiyo, aidha kupitia simu ya mkononi au kupitia mahojiano ya ana kwa ana ama kupitia madodoso ya kielektroniki, tutajaribu kuwa na njia mbalimbali ambazo zitashirikisha makundi mbalimbali ya kijamii katika taifa kuhakikisha kwamba wanashiriki kutoa maoni yao kwa Tanzania ambao watapenda kuwa nayo kufikia mwaka 2050. Asante.